Unakuja na taabu zako mkono tupu. Unakuja na taabu zako mkononi, kuna kitu kidogo. Hebu ambatanisha taabu zako umwendee Mungu ukiwa na sadaka ya maana. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Ayubu sura ya 5 na mstari wa 7. Lakini mwanadamu huzaliwa ili apate mashaka, kama cheche za moto zirukazo juu. Umezaliwa ili upate mashaka, na mashaka hayo yakuelekeze kwa Mungu. Una mashaka gani? Taabu yako inakuletea mashaka. Taabu yako inakuondolea amani. Hizi ni siku zitakukuta za kufanikiwa. Bwana akikuondolea taabu yako, utafanikiwa, utakuwa na amani, utakuwa na furaha. Una taabu gani leo? Taabu imekuzingira kazini. Kuna mtu nasema naye hapo. Kuna mtu naongea naye hapo. Mwingine ametoka nyumbani ana taabu zake. Huyu dada aliyekuja kunisaidia kuimba hapa aliumwa. Yaani aliumwa. Hata kutembea alikuwa hawezi. Miguu yake imevimba. Alikuwa ana taabu. Hana raha. Hajaenda kanisani miezi mingi sana. Ilikuwa ni shida tupu nyumbani kwake. Lakini Mungu akazikomesha siku za taabu yake, akazikomesha. Na leo namuona anatembea hapa, hakuwa hivi. Alikuwa mtu wa taabu. Shida zilimwandama. Kutembea alikuwa hawezi, hata na yale magongo. Aliumwa, yani aliumwa. Ukienda kumuona wewe mwenyewe unaweza ukaambukizwa taabu kwa kumuona yule. Halafu ni mwimbaji mzuri sana huyu. Ni mwimbaji mzuri sana. Lakini taabu ilipomuingia uimbaji kuisha. Wacha nikwambie, Mungu anakuona na wewe katika taabu yako. Iko siku ataikomesha taabu yako. Haleluya. Bwana ataikomesha taabu yako ili usiwe na viliolio tena. Nimepatia sijapatia? Bwana Yesu asifiwe. Yeremia vituko alivyovipata na misukosuko aliyoipata, mara anatiwa shimoni, mara anafungwa, mara anakamatwa, mpaka anajiuliza Mstari wa 18 sura ya 20. Nalitoka tumboni kwa sababu gani? Kuona taabu na huzuni hata siku zangu ziharibike katika aibu. Taabu zilizompata Yeremia, huzuni zilizompata Yeremia, sijui zinafanana na zako, sijui zako zimezidi, lakini Yeremia amekuzidi, kwa sababu yeye kwa ajili ya ujumbe mzuri utokao kwa Mungu, watu waliuchukia ule ujumbe, wakatengeneza njama, wakamshika, wakamtumbukiza kwenye shimo refu. Shimo, hakuna mkate, hakuna maji, yuko shimoni. Alipata tabu sana. Mtu mmoja Ebed-Meleki akamwendea mfalme, akamwambia mfalme, watu hawa wametenda mabaya walivyomtenda Yeremia. Mfalme akasema, wamefanyaje? Wamemtia shimoni na bila shaka atakufa kule. Yuko katika taabu shimoni na haoni msaada wowote. Mfalme akamwambia Ebed-Meleki, chukua watu 30, nenda nao mpaka shimoni, ukamtoe Yeremia kabla hajafa. Hamjui kushangilia. Chukua watu 30, nenda shimoni, ukamtoe Yeremia shimoni kabla hajafa. Ebed-Meleki akaenda store, akachukua kamba na nguo, akachukua watu 30, akaenda nao shimoni kwa Yeremia. Akazifunga funga zile nguo kwenye kamba, wakamrushia Yeremia, wakamwambia, hizo kamba weka kwa pani, weka kwa pani, tutakunyanyua usikunjue kwapa mpaka tukutoe nje. Yeremia akasema, haya. Unajua mtu aliyeko kwenye shida sauti zinatoka mbili au tatu, sauti hainyooki, zinatoka mbili au tatu kwa sababu ana huzuni. Wakamrushia kamba, akazibana, akajizuia vizuri. Wakainua, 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 wakamtoa Yeremia shimoni kabla hajafa. Taabu yake ikakomea hapo. Amen. Ila yuko mtu mmoja hana mikono, katika tembea tembea, alafu ni kiwete, akatubukia kwenye shimo. Sasa akawa anaita, nisaidieni, nisaidieni. Watu kumwangalia, hana mikono. Hata tukimrushia kamba hii ataishikaje tumuokoe? Mmoja akawaza akasema, Bwana, una magego, meno magumu, magego unayo? Akasema, ninayo. Wakamwambia, tunakurushia kamba hii uiume kwa meno yako, Uiume kwa nguvu, sisi tutainua kamba hii, wewe usiongee lolote mpaka tukutoe nje. Akasema haya haya. Wakairusha kamba, ikamfikia, akaipitisha hapa, akaiuma tayari, akaitika. Maana si ameambiwa akiiuma kamba asiongee. Tayari umeiuma kamba. Wakainua, wakainua. Ah, jamaa na meno yule. Akawa anakuja, anakuja, anakuja. Alipokaribia kutokeza kichwa, mtu mwingine akatoka huko akaja akamuona. Akamwambia, jamani, huyu alikuwa humu shimoni. Hey. Kumsikitikia. Kabla hajatoka nje kabisa, akamwambia pole ndugu. Akasahau masharti, akasema asante. Alisahau masharti, akasema asante. Kamba ikacholomoka, yeye akarudi shimoni. Lazima utii masharti unayopewa na Mungu ili utoke katika taabu zako. Ili utoke katika taabu zako. Siku za taabu zako zifikie kikomo. Tii masharti. Jamaa karudi shimoni kwa ajili ya yeye. Alipoona ametokeza kichwa, akajiona tayari kishapona. Alipopewa pole, akaachia kamba, akasema asante. Mambo yakamharibikia. Siku za taabu zako zitakoma. Hamjajua kushangilia. Siku za taabu zako zitakoma. Haleluya, haleluya. Bwana ananiambia nikutabirie, siku za taabu zako zitakoma. Haleluya. Andiko la mwisho, Yeremia sura ya 31. Yeremia sura ya 31 na huu mstari wa 11 na kuendelea. Kwa maana Bwana amemweka huru Yakobo, amemkomboa mkononi mwake aliyekuwa hodari kuliko yeye. Nao watakuja na kuimba katika mlima Sayuni, wataukimbilia wema wa Bwana, nafaka na divai na mafuta, na wachanga wa kondoo na wa ng'ombe, na roho zao zitakuwa kama bustani iliyotiwa maji, wala hawatahuzunika tena kabisa. Ndipo bikira atafurahi katika kucheza, na vijana na wazee pamoja, maana nitageuza masikitiko yao kuwa furaha, nami nitawafurahisha nami Kuwafariji na kuwafurahisha waache huzuni zao. Haleluya. Nami nitaishibisha roho ya makuhani kwa unono, na watu wangu watashiba kwa wema wangu, asema Bwana. Hilo ndilo neno la Bwana. Ameiona taabu yako, ameyaona masikitiko yako, ameziona huzuni zako, ameyaona mashaka yako, ameyaona. Na Bwana atakusukumia msaada wako. Taabu yako ataikomesha, ataondoa huzuni yako, ataondoa mashaka yako, ataondoa vilio vyako. Leo, leo atakomesha matatizo ulio nayo leo. Ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Iko tabu imekuzagaa, iko tabu inakusumbua. Hata ninyi waimbaji mnaimba hapa kwa kujifariji, mara nyingine ni kwa kujifariji. Taabu mlizo nazo ni nyingi na kubwa, lakini Bwana anaahidi anaishughulikia taabu yako, anaishughulikia taabu yako, anaishughulikia taabu, nayo ataikomesha kabisa. Ukiliamini neno hili unakuta nyumbani muujiza. Ukilipokea neno hili utakuta Bwana amekwisha shughulikia taabu yako, ameiondoa huzuni yako, ameiondoa. Pokea muujiza, pokea muujiza, pokea kufunguliwa, pokea kuachiliwa, pokea furaha yako katika jina la Yesu. Masikitiko yako Bwana atayaondoa. Tusimame.